Nendeni. Na mimi nawaambia nendeni katika madhehebu, nendeni, lakini nawaambia chungeni sana dhidi ya madhehebu. Na kama kuna kitu cha hatari ni kitu cha madhehebu, chunga sana. Mimi nasema tu. Mimi nasema tu. Maana madhehebu ya kipindi kile yalishindwa kutoa mtu wa kwenda mbinguni, wote waliangamia. Wewe unataka kuniambia Mungu mmoja akae mbinguni, huku duniani kuwe na dini 200 za kumwabudu huyo Mungu mmoja? Kwani huyo Mungu hana utaratibu? Kwani huyo Mungu hana utaratibu? Na hebu fikiria leo kadhehebu kamoja katika madhehebu zaidi ya 5,000 yaliyopo saa hii. Kadhehebu kamoja ndo kawe sahihi. Wewe unadhani wengine wataenda wapi saa hii? Wengine wataenda wapi? Wewe uniambie kanisa la Mungu liwe moja, maana Mungu ni mmoja, au dini ya Mungu iwe moja. Hawa wengine unataka kuniambia wanakuja kwenda wapi? Na wanaenda kanisani kila siku, kama ni ibada wanahudhuria kila siku. Unataka kuniambia wengine wataenda wapi? Wacha tu hiyo, nakupa mfano mwingine. Hebu chukua mfano, unichukue mimi. Mimi ni Mwadventista Msabato. Niweke kwenye chumba fulani. Chukua na watu wengine wa madhehebu wengine, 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 tufungieni chumba kimoja. Uone kama tutaelewana humo na tunasoma Biblia moja. Wewe funga tu chumba kimoja. Alafu jadilini Biblia uone kama wataelewana humo ndani. Madhehebu mengi na moja halielewani na jingine, ili nalo halielewani na jingine. Kama mnasoma Biblia moja, hayo madhehebu yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Kama unajua yako 200, la Mungu ni moja. Hiyo weka kichwani. Nasema tu. Maana hawaelewani na wanafuata madhehebu. Biblia wanasoma kizehebu zehebu, kizehebu zehebu, huyu kizehebu zehebu. Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Unajua itikadi yetu, itikadi yenu ya Mungu ikoje? Kwenye neno la Mungu achaneni na itikadi. Wekeni neno la Mungu lisimame. Ninahubiri mimi. Msomaji, twende kusoma hapo.
Nipo. Ndiyo. Aya 3 neno linasema, Bwana akasema,
Twende hapo. Mungu akasema baada ya kuona hayo maovu nini?
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Unaona hapo, mtu kwanza alianza kula nyama bila hata Mungu kumruhusu. Mungu akasema mbona mtu naye ni nyama? Walianza kuuana. Walikuwepo Wanefili, walikuwepo Warefai na wana wa Anaki, wanaitwa walikuwepo majayanti, watu wakubwa, watu ambaye tukienda kama sisi tunaonekana kama mapanzi kwao. Walikuwepo kipindi kile, lakini walikuwa wanamwaga damu, wanamwaga damu. Mungu akasema roho yangu haitashindana na hao wanadamu kwa sababu mwanadamu naye ni nyama. Haiwezekani. Msomaji, twende aya 5.
Nipo. Aya 5 neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kuwa
Twende. Mungu akaona ya kuwa
maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
maovu ya wanadamu ni makubwa sana duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake
na kila wazo analowaza moyoni mwake mwanadamu
ni baya, ni baya tu siku zote.
ni baya tu siku zote. Sasa msomaji, hebu tulia kidogo.
Nipo. Ndiyo.
Yaani kila wazo analoliwaza mwanadamu ni baya. Mungu akaona mbona maovu yanakuwa mengi, akaamua kuleta gharika, akasema nitamfutilia mbali mwanadamu asionekane juu ya nchi. Saa hii Mungu anazidi kutupa ishara. Msomaji, twende Timotheo wa kwanza. Anaomba mwekee maiki. Levi. Baby. Mwekee betri. Chukua betri. Nataka nionyeshe dalili nyingi ambazo wahubiri wengi kwanza sasa hivi wamenyamaza. Hawahubiri hiki kitu. Wamejificha. Na inawezekana wengine wameogopa kufungwa magerezani kufanya nini? Wacha leo niseme.
Mpe hiyo, weka hii, weka hizo betri, weka betri, weka betri, weka betri.
So unaona mimi mwenyewe fulani muangalizie, sio kwamba mimi waga nauza hapa.
Wacha tusubiri.
Nimejua tu muangalizie. Kama jamaa yake. Ah, yani sina salio hata afadhali kwanza ya nini. Sina. Na mimi hapa ni kwa hiyo mko mnamdai.
Tuendelee.
Box la sabuni.
Shindwe. Twende.
Aya 3.
5.
Naanza aya 5.
Timotheo wa pili 3 aya yake ya kwanza. Nisomee hizo, nikuonyeshe dalili ambazo Biblia inazitaja za hatari. Soma hiyo andiko. Wa pili 3 aya yake ya kwanza. Twende hapo.
Timotheo wa pili anasema
3 aya yake ya kwanza. Ujio wa Yesu mara ya pili ni jambo la hakika. Yesu anarudi. Sikia hiyo.
neno la Mungu nasema, lakini ufahamu neno hili
Ndugu zangu, fahamuni neno hili.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ati
Alikuwa dogo.
Anasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, za hatari, za hatari.
ati nyakati za, alafu unasikia mtu anasherehekea. Kutakuwepo na nyakati za hatari siku za mwisho. Kwa nini? Sikia hilo andiko, twende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Saa hii dunia yote imejaa na watu wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda fedha,
Halafu wanapenda nini?
fedha, fedha,
Wanapenda nini? Subiri. Dunia, Mungu anatambua siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Wewe siku moja mtu umchukulie 100. Uone atakavyokuja kukudai 100.
Wamesemaje?
Mtu yuko radhi kutoa uhai wa mtu mwingine ili apate pesa. Watu wenye kujipenda wenyewe, kila kitu anataka aanze yeye.
Mbali.
Cha kwangu, cha kwangu, cha mimi, cha mimi, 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 mimi. Umimi, umimi, umimi. Wewe nenda hata usaidie mtu. Unaweza kuta mtu mmoja amepatwa na shida, lakini hiyo shida na mtu mwingine ameiona kabisa, halafu akakuwekea kama ni pesa, anakuwekea na riba juu, na una shida. Sasa huyo mtu
Halo. Halo.
hii kizazi kwa kweli, Mungu atusaidie. Kizazi chenye kujipenda chenyewe kikiwa kina shida chenyewe, utakiona kama kimeweza maisha yote duniani.
Ndoo nyeupe.
Hela, hela, fedha, fedha, fedha. Lakini namshukuru Mungu, nikwambie kuna siku hela haitakusaidia. Kuna siku pesa tutafuteni, lakini kuna siku pesa hazitatusaidia kabisa. Wewe siku moja uende sehemu ambako hakuna chakula ila una hela, tuone kama utaila.
Halo.
Wewe nenda tu sehemu ambako hakuna hoteli, hakuna nini, alafu una njaa na una hela. Utakufa na njaa na hela unayo.
Ni ile nyeusi au
Usiweke hela kama Mungu. Wenye kupenda fedha, msomaji twende.
wenye kujisifu,
Wanajisifu, mimi, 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 mimi ndiye superstar, mimi ndiye mtu fulani, yaani mimi ndiye mtu fulani, mimi ndiye kitu fulani. Wenye kujisifu. Yaani wewe uje utafute katika watu 100 anayejishusha ni nani? Wewe utafute mmoja uone kama utapata. Nisomee.
wenye kiburi, wenye kutukana,
Kiburi. Yaani salamu ni tusi, maneno yanayofuata ni tusi, matani ni tusi, mtu anamsifia mtu hapa na mtusi. Wenye kutukana. Si unaona hiki kizazi hiki? Hiki kizazi tunachoishi hiki ni kizazi cha hatari, ni nyakati za hatari, ni kuishi tunaishi katika kizazi cha hatari. Mungu ninamuomba atusaidie sana, ninamuomba Mungu atusaidie sana, maana machoni kwa Mungu hiki kizazi kinachoonekana saa hii, kwanza kizazi kimeshindikana. Hebu endelea kusoma usikie.
wasiotii wazazi wao,
Yaani mtoto hawezi kumwelewa mzazi, mtoto hamtii mzazi.
Mzazi atashoka, atachoka, alafu nasikia anasema huyu mimi amenishinda. Alafu nani amsaidie? Wewe mzazi, huyu mtoto amekushinda, nani amsaidie? Wanapeleka shule, mwalimu huyu amenishinda. Mwalimu ndo anaweza kutengeneza tabia ya mtoto. Wasiotii wazazi wao nini?
Wasio na shukrani,
Hata ukimsaidia hautasikia asante, haipo. Twende.
wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Wasio safi, wasiopenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
yaani wakigombana kupatikana kwa suluhu sio kazi ya leo.
wasingiziaji,
Msomaji, kuna wakati mtu anaamua aache watu wapigane kwanza, wachoshane, ndipo waamue.
ndiyo.
Yaani kuwaamua wakiwa wako bado hawajapigana ni kazi ngumu, suluhu haiwezi kupatikana.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu nao washaona okay, dawa nzuri ni hii, unawacha wapigane kwanza, alafu wakichoshana ndipo uamue. Kizazi cha hatari. Twende msomaji.
Wasingiziaji,
Wasingiziaji,
anasema wasiojizuia,
wasiojizuia. Yaani mtu anashindwa kujizuia. Nashangaa, subiri kidogo mwalimu.
wakali, ndiyo,
Yaani mtu hawezi kujizuia juu ya kitu fulani. Na unajua hata uzinzi umeingia sana, umeendelea sana, uongo mwingi, kwa sababu watu hawawezi kujizuia. Wacha aone vitu vya ajabu. Mtu hawezi kujizuia, wasiojizuia. Twende.
wakali, wasiopenda mema.
Wakali, wasiopenda mema. Unaona saa hii mimi hapa ninahubiri jambo jema kabisa la kuhubiri, lakini kama wangekuja wenye michezo wakaweka ngoma hapa na huu mziki huu, mama yangu, unadhani ungeona mtu huko saa hii? Unadhani ungeona mtu huko? Wote wangejazana hapa. Wewe acha aje msanii usiuone au uone fujo itakayokuwa hapa. Aje mtu anayeongea vitu vya ajabu ajabu, alafu anayekuja unaweza kukuta mtu anawaimbia mapenzi, alafu amejaa hapo. Mapenzi mapenzi, alafu amejaa hapo. Vitu vya ajabu vinawapeleka kwenye uzinzi, ndivyo vinavyopendwa. Twende usome usikie.
Aya ile neno inasema wasaliti,
Na ni wasaliti. Wewe utakutana na watu wanaolia wamesalitiwa saa hii. Twende usome.
wakaidi, wenye kujivuna,
Wakaidi, tena ni wenye kujivuna.
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Unaona, wanapenda anasa kuliko kupenda Mungu. Wewe waambie mambo ya Mungu. Unajua bana, wewe unajifanya mchungaji sana. Wewe unajifanya mama mchungaji sana. Wanapenda anasa, Mungu kando. Kizazi cha leo. Na leo hebu soma hiyo andiko. Yaani saa hii hapa uhubiri mpaka udondoke chini.
Aya 5 inasema,
Yaani watu washazoea uongo alafu wakang'ang'ania hata siku wakiambiwa ukweli. Huo ukweli ndio wanaita uongo. Soma.
anasema wenye mfano utauwa,
Kama kuna dalili ya hatari iliniacha hoi, ni hii andiko. Mimi hili andiko nikilisoma ninapata kusikitika sana. Mungu anasema kipindi cha mwisho kutakuwapo na watu ukiwatazama wana mfano wa utauwa, wana mfano wa utakatifu, kama Wakristo hivi, kama wenye dini fulani hivi, wameshika dini, lakini huku
anasema lakini ni anasema
huku wenye
wenye mfano wa utauwa lakini ni
huku, soma vizuri,
wenye utauwa,
wenye mfano wa utauwa
wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
wakikana nguvu zake Mungu. Yaani unaweza kukuta ni watu kama ukiwatazama kama watakatifu fulani hivi, lakini wanakataa neno la Mungu indirectly, kisiri.
Msomaji, huko Timotheo wa pili 3.
Na Timotheo wa pili ndio
Naomba unisomee 4:3.
ine
4:3 hapo hapo 4:3 usikie.
anasema, maana kutakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima,
Unaona, utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
lakini watafuata akili zao ziko.
watajipatia walimu makundi makundi.
Na utakuta mimi mchungaji wangu ni fulani, mimi mchungaji wangu ni fulani, Mungu ni mchungaji wangu ni fulani. Na wewe uwahubiri. Wewe ukiwahubiri na sio mchungaji wao, hata kama unasema kweli, wanasubiri mchungaji wao ndiye aje awahubiri. Na cha ajabu, mchungaji katika siku za mwisho, Mungu anasema ni wachungaji wachache sana watakaoona mbinguni. Nasema ukweli. Wachungaji, Mungu kuna wakati aliona akaona ni sawa na mbwa. Msomaji, nisije nikasema mimi, nisomee Isaya 56:10.
Nipo
Isaya 56:10.
Isaya 56 na mstari wa 10 anasema,
10. Yaani watu wa kutegemewa saa hii ndio wamegeuka na kuwapoteza watu wa Mungu. Soma.
walinzi wake ni vipofu
Kwanza hao walinzi, wachungaji, Biblia inasema ni vipofu,
wote, pia hawana maarifa,
wote hawana maarifa. Na sijataja jina la mtu mimi, nimetaja wachungaji na najua wapo. Twende.
wote ni mbwa waliobubu,
Unaona, Biblia inasema wote ni mbwa waliobubu,
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, wanapenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Naam, hao mbwa tena wanachoyo sana, yaani hawashibi.
hawashibi. Anasema hawashibi kamwe.
Yaani utasikia kila siku toa sadaka, panda mbegu, utabarikiwa, utabarikiwa. Hawashibi. Utapokea makontena na hujawahi kuuza hata njugu mawe. Utapokea gari. Unaambiwa utapokea gari. Ila yeye akitaka gari hapokei. Yeye anaambia changeni mnunue. Yeye kwani yeye alishindwa nini kupokea? Hawashibi kamwe. Twende.
Na hao nao ni wachungaji, na hao nao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Ati wachungaji wanaofahamu neno sina shida nao. Lakini wachungaji wasioweza kufahamu neno na wamefungua makanisa, Biblia inasema ni sawa na mbwa bubu. Ni Biblia, sio mimi. Msomaji, sasa tuendelee.
Nipo ndio,
Tuangalie ni dalili gani zingine ambazo zinaweza kutusaidia tukaelewa kwamba ujio wa Yesu umekaribia.
ndio.
Mathayo 24 aya yake ya 4. Twende hapo. Mathayo 24 aya yake ni ya 4. Mathayo 24 aya yake ni ya 4.
Mathayo 24 na mstari ya 4, neno la Mungu nasema
Soma hata 5 kama inawezekana.
aya, anasema nianze ya 4.
Twende. Na hapa kuna maswali, kuna watu wameniwekea na nayasoma hapo. Twende.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambiaje?
akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Kabla ya kuja kwangu angalieni watu wasije wakawadanganya. Twende.
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Ngoja. Watakuja kwa jina la nani?
langu langu
Watakuja kwa jina la nani? Na Yesu anaitwa nani? Kristo.
Kristo,
Kwa hiyo watakuja kwa jina la Kristo.
kwa la Kristo,
Watakuja kwa jina la Yesu wakiitwa wa Kristo.
ndio wakisema mimi ni Kristo,
Twende. Watena watasema wao ndio Kristo. Twende.
nao watawadanganya wengi.
Tena watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Sasa Biblia inaniambia tena, ndugu zangu niangalieni, mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Angalieni musitishwe,
Yaani ukisikia Ukraine na Russia usishituke.
maana hayo hayana budi kutukia.
Maana hayo ni matetesi ya vita. Yaani usishituke. Ukiona vita vinapiganwa usishituke. Lakini unafundishwa kwamba angalieni.
Yesu amekaribia. Huo ni mwanzo wa utungu. Ukraine, Russia, vita. Na saa hii kuna zingine zinakorogwa. Unakuta mataifa yanakoromeana. Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Sasa ngoja siku moja kutalipuka vita ambayo haijawahi kutokea. Biblia inasema tu haijawahi kutokea. Maana hata katika dini, mfano mimi ni Mwadventista Msabato, natolea mfano. Hapa ninahubiri. Yaani kuna mtu ndani ya moyo wake anaumia sana. Na anaona kama ninadanganya sana, anajenga chuki tu. Na mimi hata nasoma Biblia. Yaani ana chuki tu, chuki tu. Hiyo chuki ukimuuliza unakuta anakwambia haina shida, wewe hubiri tu. Ila ndani kuna chuki. Na hii chuki, tusiwe wanafiki, wengi sana. Wengi sana itakuja kuwakumba. Sasa hiyo chuki iliyomo kwenye moyo ya kidini saa hii imekaa kimya. Wakati wa amani, kuna siku itakuja kufurumuka. Show yake mtaielewa. Show itakuja. Somaji, tuendelee.
Anasema maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho subirini bado.
Aya 7.
Aya 7.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine.
Sasa taifa moja litaondoka likapigana na taifa jingine, ndio tunaona hii. Sasa hivi vita vinapigana. Tuendelee.
Anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Ndio. Tena ufalme utapigana na ufalme.
Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
Kutakuwa na njaa Ngoja kidogo nizungumzie njaa. Maana saa hii watu wanavuna chakula. Tena wakwambia tukifika mwezi fulani tutakuwa tumepona. Ngoja nikwambie, unajidanganya. Chakula kitashuka bei. Ngoja nikwambie, subiri show inakuja. Subiri show inafanya nini? Inakuja.
Inakuja.
Utakuja kusikilizishia mambo yatakayokuwepo pale. Mimi nikushauri, tunza chakula. Mimi nimeshauri tu. Kuna siku yawezekana ukaja kunielewa baadaye. Ila mimi nashauri tu. Tunza chakula. Kama una shamba umevuna, tunza chakula. Ni ushauri tu. Usije ukauza uza ukajua nitapata pesa. Mimi nakushauri tunza nini? Chakula.
Chakula.
Mimi nimeshauri tu nikaacha hapo. Mwenye kufanya atafanya, mwenye kukataa, maana Wasabato wanajulikana kwanza wanasumbua. Mwenye kukataa sawa, mimi sina shida, utakuja kunielewa siku moja. Twende.
Aya 8 anasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Haya yote ni mwanzo wa utungu, unazidi kuja. Twende.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki,
Sasa tutasalitiwa sisi, inawezekana wewe ama ni mimi, maana Biblia inasema watawasaliti ninyi. Kwa hiyo mimi sijui ni nani, hajataja jina hapo. Inaweza kuwa ni wewe ama ni mimi, watawasaliti. Lakini sikiliza, unasalitiwaje na wewe unaenda kanisani? Utasalitiwa pale ambapo utasema kweli kanisani, ila unaweza ukatimuliwa, maana wengine hawakubali. Unaweza ukajikuta unasalitiwa kwa namna hiyo. Twende tusome, msomaji.
na watawaua.
Nao watawaua. Msomaji, subiri. Mtu anaweza kusema hapana, unauaje na wewe ni mtu wa Mungu? Na mimi nakuuliza, Yesu ambaye ndiye mwokozi wetu aliuawa, alitenda dhambi gani? Mimi nakuuliza tu, Yesu kuna dhambi yoyote alifanya unaijua wewe? Ilete hapa. Na kama hakutenda dhambi, aliuawaje tena na waliomuua ni wenye dini? Kama kuna watu wa hatari ni watu wa dini, wenye udini. Badala ya kusikiliza neno la Mungu ni kusikiliza udini. Udini, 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 udini. Na waliokuja kuua Yesu ni watu wa dini. Hakuna mtu mpagani aliwahi kwenda kwa Yesu akakutana na onyo halipo. Wewe nenda kasome Biblia yako tena Mathayo 23 utasikia ole wenu waandishi na Mafarisayo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki. Yaani ni viongozi wa dini lakini ni wanafiki. Huyo Yesu. Na alipokuwa akitoa maonyo kwa watu wa dini, walikasirika, wakataka kumuua na walimuua. Kama kuna dhambi ngumu duniani, wapendwa, mimi niwaambie, kama kuna hubiri gumu dunia hii, Ni mtu ahubiri watu wa dini, watu wa madhehebu. Mtu akutane na dhambi inayofanyika kwenye dhehebu lake, Biblia imekataa, ndio utajua ugumu wa kuhubiri. Kwanza hii wahubiri, mimi nikitaja watu wa pombe wasinywe pombe, anayekunywa pombe mwenyewe anajua pombe ni mbaya. Tena ukimkuta hata mvuta bangi ukimwambia unajua bangi ni mbaya, anakwambia ni kweli ni mbaya, lakini basi tu kwa sababu ya ugumu wa maisha imefikia hivyo. Lakini wewe nenda hubiri dhambi ya dini ya mtu uone. Hata saa hii nenda hubiri dhambi ya dini uone. Kama uone kama watakununulia soda au utajipata huko kwa polisi. Nenda. Kama kuna hubiri gumu ni hubiri la kutaja dhambi za madhehebu, na kuna dhambi nyingi zinaendelea humo saa hii. Mimi ninasema tu. Msomaji, twende aya 24.
Nipo. Aya 24 ni Mathayo ile ile ya 24. 24 neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Soma. Unaona hao ni Wakristo, makristo ya uongo, makristo ya uongo.
na manabii wa uongo,
Tena ni manabii wa uongo
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
na maajabu. Sasa hao ni manabii, wanaitwa manabii ila wa uongo, na wanatoa ishara tena na maajabu. Unakuta wako kanisani wamejijengea majumba ya ibada. Mimi sitaji ni nani, utajua wewe. Lakini Biblia inasema wanafanya ishara. Na unajua watu wa kizazi hiki wanatafuta ishara.
Hizo ni 500 hizo. Hizo ndio 600. Hizo hapa 1000.
Haya. Weka betri. Na unakuta wako kanisani na wanafanya ishara. Sasa swali, kwa sababu watu wa kizazi hiki na wenyewe nao ni kutafuta ishara, unataka kuniambia watajaa pale? Wewe ningekuja hapa nikasema mwenye magonjwa njoni hapa ninaponya, nani ambaye asingekuja? Si wengi wowote, kwani kuna asiye umu hapa? Yaani ni kwamba tu saa hii ndio mzima mzima, lakini kuna ugonjwa unao. Lakini kwa sababu watu wanataka ishara, ndio wamejua anayefanya ishara ndiye mtu wa Mungu. Na mimi siwezi kutumia ishara kwa sababu hata manabii ya uongo yanatoa ishara. Kwa hiyo ishara siwezi kutumia kupima mtu wa Mungu, maana manabii ya uongo yanafanya ishara, watu wa Mungu wanafanya ishara. Wewe chukulia mfano Musa na wachawi wa Misri. Ukisoma kitabu cha Kutoka 7, Musa alipoenda Misri kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, alifanya ishara, fimbo ikawa nyoka. Lakini wale wachawi wa Misri nao walifanya, fimbo zao zikawa nyoka. Sasa unataka kuniambia hapo utajua huyu ni nani wa Mungu? Kilichokuja kuwasaidia tu ya Mungu ndio ilikuja kumeza zile. Kwa hiyo usije ukatumia ishara kupima huyu ni mtu wa Mungu. Kizazi hiki si unakiambia nini ndio kielewe. Nendeni, mnadanganywa.
Airtel ni
Acha kutafuta ishara.
moja moja.
Tafuta neno la Mungu likujenge, uishi kulingana na neno la Mungu, acha kutafuta ishara. Msomaji, rudi aya 14. Dalili hizo.
Aya 14 neno linasema, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Sasa ninaomba usikilize hili andiko vizuri kabisa bila kupepesa macho, na ulifikirie bila kufata udini.
Kula kwa jirani yangu.
Anasema habari njema ya ufalme, yani injili, itahubiriwa katika
Ulimwengu wote.
Itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kwa hiyo kumbe dalili mojawapo ni injili kuhubiriwa katika ulimwengu Twende soma.
wote. Anasema kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Ndipo
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Unaona Biblia inataja, inasema injili ikihubiriwa katika ulimwengu wote, Mwisho utakuja. Mimi nauliza hivi, wewe unataka kuniambia kuna sehemu hawajui Yesu alikufa na kufufuka? Sahihi. Lakini kuna injili inatakiwa iende. Ni injili gani hiyo? Nisomee aya yake ya 15. Twende hapo.
Aya 15 neno la Mungu linasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Soma. Sasa Biblia inataja dalili ya mwisho. Inasema mtakapoona chukizo la uharibifu
lile lililonenwa na nabii Danieli
lile lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
hilo chukizo la uharibifu lisimame katika patakatifu.
asomaye na afahamu.
Unaona, mwisho kumbe unakuja pale ambapo chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu.
Patakatifu.
Unaona? Sasa chukizo la uharibifu, mimi naomba niwaulize nyie mnaoendaka kwenye ibada, ninaomba mniambie chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli ni nini? Hapo ndo utajua kuna watu hawajui Biblia na wanatembea naye. Wewe uniambie chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli na linatakiwa lisimame katika patakatifu, ninaomba mniambie ni kitu gani? Watu wa madhehebu, kaeni hapo mseme ni nini. Kaeni hapo. Hapa wanaoweza kusema hicho kitu tena ni Waadventista kweli kweli, maana kuna Waadventista wa Sabato wa jina. Vijana wa sahii wanasema Wasabato wa mchongo, kuna wapo, lakini Wasabato kweli kweli peke yao ndio wanaweza akafundisha hicho kitu. Nawaambia ukweli, na kuna siku utakuja kujua mimi sina wazimu. Hakuna mtu anayeweza akahubiri hicho kitu ni nini, na wanaoweza kuhubiri hicho kitu kikasemwa, mimi nawaambia ukweli, mtawakuta polisi. Kama sio polisi, mtawakuta wamepigwa mawe wahubiri wa hicho kitu. Na mimi nakiweka kwenye mabano kwanza, nitakuhubiri siku nyingine. Mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, anayesoma na afahamu. Hakuna kusema hata kitu kufahamu hapo. Rudia hiyo andiko.
Anasema
Ninaomba yeyote anayetaka kwenye dini, kanisani, wapi unakojuaga wewe na unasoma Biblia, njoo uniambie chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli ni nini? Kaeni hapo niambie kama mnajua.
Ya mawezi ya kolie.
Kaa hapo. Hamjui.
Kolie tunaishia.
Na mnaenda enda tunaenda enda tunaenda enda. Chunga sana. Chunga sana imani ulionayo. Mimi huwa ninahubiri, sitaki pesa, usiniletee pesa, ninazo. Mke usiniletee, ninaye. Mimi hapa ninahubiri injili, mengine kando. Nisomee, naachana na hiyo. Ila watakapoona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Mimi ninaacha kibarua leo kibaoni, nitakuja tena siku nyingine nitahubiri. Msomaji, naomba unisomee na Ufunuo 13 aya yake ya 16.
ndio
Nisomee hapo.
Ufunuo 13 aya 16 neno Mungu.
Anzia 13 twende.
Ufunuo 13 aya 13
Maana watu leo wamekataa injili ya kweli. Wamekataa. Msomee hilo andiko Ufunuo 13:13 twende.
neno la Mungu linasema,
Niwaonyeshe. Ninaacha kibarua wale mnaosoma Biblia kweli kweli. Nenda katafakari ninachokisema hapo, twende.
naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
Na maajabu. Huyo ni mtu anatabiriwa au ni taasisi inatabiriwa, sijui ni taasisi gani, kwamba itafanya ishara na maajabu, tena inaweza kushusha moto kutoka mbinguni.
uje juu ya nchi.
Sikiliza vizuri, anaweza kushusha moto kutoka mbinguni uje duniani. Na huyo sio Mungu, hayuko, sio Mkristo. Anaweza kufanya hizo ishara za kushusha moto kutoka mbinguni kuleta duniani, na sio Mkristo, na ni yuko upande wa shetani. Soma usikie.
Anasema kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi
Mbele ya wanadamu, tena anawakosesha wote wanaokaa juu ya dunia. Twende.
Kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Kwa zile ishara alizopewa kuzifanya. Twende.
Kuzifanya mbele ya huyo mnyama.
Mbele ya huyo mnyama.
Anasema akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama.
Unaona? Anawaambia wote mnaokaa duniani, mimi wewe, tufanye sanamu juu ya mnyama. Mimi naomba tena, naacha kibarua. Mnaosoma Biblia, wenye madhehebu, niambieni sanamu ya mnyama ni nini? Mimi naacha tu, naacha kibarua. Kibarua cha kwanza, chukizo la uharibifu lililonenwa na Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Naomba hilo chukizo ni nini? Ninaacha kibarua. Mkishindwa basi kuna siku mimi nitakuja kuhubiri. Tuendelee. Sanamu ya mnyama ni nini? Naiacha hivyo. Twende.
Ndiyo haya.
Tuendelee. Shuka ulipoishia.
Anasema nianzie aya ya 14.
Twende.
Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Twende. Ndiyo. Wafanyeje? Twende. Twende.
15 anasema akapewa kutia pumuzi katika ile sanamu ya mnyama,
Twende 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
hata ile sanamu ya mnyama inene,
Hiyo sanamu ya mnyama inene. Na mnasomaga Biblia, mimi naomba mniambie sanamu ya mnyama ni nini inayotiwa pumzi na inene? Tuendelee.
na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe.
Na hao wasiosujudia hiyo sanamu watauawa. Usiniulize anakuja lini. Mnajua kuna watu nimewaambia mnategemea mambo mazuri yanakuja. Mimi nawaambia ukweli, hakuna kitu kizuri cha mtu ambaye yuko nje ya Yesu atasherehekea, hakuna. Na mtalia maisha magumu kila kukicha. Wewe rudisha nyuma miaka iliyopita, ulinganishe maisha ya kipindi kile na ya saa hii, uone unaniambia eti ya kipindi kile utaniambia ilikuwa magumu kuliko saa hii. Haiwezekani. Kadri miaka inavyozidi kwenda, maisha yanazidi kuwa magumu. Tena magumu. Msomaji, tuendelee. 16.
Anasema
Sasa naacha tena hapo kibarua cha tatu, twende.
naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa,
Tena anawafanya wote wadogo kwa wakubwa,
kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini,
matajiri kwa masikini,
na walio huru kwa watumwa,
walio huru na watumwa,
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume
watiwe chapa katika mkono wao wa kulia
au katika vipaji vya nyuso zao.
au katika kipaji cha nyuso zao.
17.
17.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza.
Tena kwamba unaona saa hii mnaenda madukani, kuna kipindi huwezi kununua mpaka hiyo chapa uipate. Saa hii nendeni nunueni, saa hii nendeni nunueni, lakini kuna kipindi, na najua kuna watu watakuja wende motoni wengi kwa sababu ya kuogopa kufa, maana huwezi kuishi bila kununua, ni ngumu sana. Yaani utanunuaje? Yaani ili ununue mpaka uwe nayo hiyo chapa. Nisomee hiyo andiko. Twende.
Anasema isipokuwa
Isipokuwa wana,
ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule.
unaona jina la mnyama yule, chapa ya mnyama yule. Na acha kibarua cha pili, wasoma Biblia wote. Chapa ya mnyama ni nini? Sanamu ya mnyama ni nini? Chukizo la uharibifu ni nini? Mimi ninasema kwa akili zangu timamu, wenye uwezo wa kusubiri hicho kitu wakahubiri ni Wasabato, tena sio Wasabato wa jina, Wasabato kweli kweli. Siwasifii kwamba wanajua, ila kwa wale wanaotakikana waweze kujifunza Biblia, mimi nawashauri acheni kujifungia kwenye madhehebu. Madhehebu itakuwa ni njia nzuri sana ya kwenda motoni. Najua utanielewa leo.
Najua kabisa hutanielewa leo. Na najua leo hutanielewa, ila kuna siku utanielewa. Utajipata. Hebu mwalimu wangu nisomee Mathayo 7:21. Utajipata katika hiyo hali. Hiyo hali kuna watu hapo walikuwa wanaendaga kanisani, wanafanya ishara, wanatoa unabii, lakini mbinguni hawakuingia. Niambie ni kwa nini? Soma hilo andiko.
Saba ngapi mwalimu?
21 Mathayo.
7:21, neno la Mungu nasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Soma. Sio kila mtu anayesema Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aliye. Twende.
Wengi wataniambia siku ile, anasema wengi wataniambia siku ile,
Sema wachache. Kumbe wengi watamwambia Yesu siku ile kwamba Bwana Bwana,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
mbona tulifanya unabii kwa jina lako Yesu?
na kwa jina lako kutoa pepo,
Mbona tulitoa mapepo? Toka pepo! Na mapepo yalitoka kwa jina la Yesu.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Mbona tulifanya miujiza mingi?
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Lakini Yesu anawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe.
ondokeni kwangu, siwajui nyinyi kamwe.
Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Amina, ubarikiwe sana. Ondokeni kwangu nyinyi mtendao nini?
Maovu.
Asante sana. Unaona, hawa ni watu wamefanya miujiza, wametoa unabii, wameenda makanisani, lakini siku ya mwisho Yesu anawakataa, anasema sikuwajua. Unataka kuniambia Yesu alikuwa na wazimu kusema hivyo? Unataka kuniambia Yesu alikosea? Subiri. Msomaji, mimi nadhani kama ni dalili nimezitoa.
Ndio? Ndio.
Kama ni dalili nimezitoa, ingawa siwezi kuzimaliza leo. Nimetoa hizo chache. Sasa mimi nataka nifundishe kitu kimoja cha msingi.
Unasikia nje?
Yesu atakujaje? Maana kuna watu wanasema eti kuna watu wataibiwa, unanyakuliwa mmoja mmoja. Pyu, pyu. Yaani anaenda mmoja mmoja, unakuwa unatafuta hivi fulani yuko wapi? Ashatembea. Hapo napita hapo kuna uongo huo. Huo ni uongo huo.
Ndio.
Kwanza nisomee Ufunuo 1:8. Yesu akija kukoje? Atakuja kuiba mmoja mmoja? Anaiba mmoja mmoja? Au itakuwaje? Eti kuna watu walikuwa shamba wawili, mmoja atwaliwa, mmoja anaachwa. Hata hajui shamba ni nini. Na wanasoma Biblia, ni kweli hiyo andiko lipo, ila shamba hajui ni nini. Watu watakuwa wamelala kitanda kimoja, mmoja atwaliwa, mmoja ataachwa. Unataka kuniambia huyu kitanda kimoja mtu aondoke, si mnaweza nikamshikilia tukaenda wote? Kitanda kinachosemwa hapo hata hajui kitanda ni nini. Jameni, sijui watu wanasoma Biblia gani. Mimi leo nitafundisha hiyo. Twende.
Ufunuo sura ya kwanza
1:8, twende Ufunuo.
na aya 8, neno la Mungu nasema, mimi ni Alfa.
Soma 7.
7, neno la Mungu nasema, tazama yuaja na mawingu,
Inasemaje? Tazama anakuja na mawingu, ati eti lita.
na kila jicho na kila jicho na kila jicho litamuona,
Kumbe Yesu asiku akija, kila jicho litafanya nini?
litamuona,
Kila jicho litafanya nini?
litamuona.
Sasa huyu anayeibaiba huyu ni nani? Anayenyofua mmoja, walikuwa shambani fiu.
Nakwambia na
Walikuwa sijui wa kitanda kimoja mmoja fiu. Msomaji, huyu ni nani anayeiba?
Na
Maana Yesu anakuja, kila jicho litafanya nini?
litamuona.
Msomaji, katika kitabu cha Mathayo 24 nisomee 42, nitafute hilo andiko alafu nilifafanue, maana kuna watu wamedanganywa hapo, wamejificha eti kuna unyakuo, unanyakuliwa fiu mmoja mmoja, twa twa, nashangaa dunia inaisha.
Ndio.
Sasa huyo Mungu mwizi anaiba wa nini huyo mtu? Yesu anasema nikija mimi kila jicho litafanya nini? Litaniona. Sasa anayeiba huyu ni nani? Tutamtafuta leo tumpate. Twende 24 24:42 Mathayo.
Mathayo 10 ishirini na ngapi mwalimu? Mathayo
Na uwai msomaji, maana naona jua linazidi kuzama.
24:42, neno la Mungu nasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu.
Twende. Soma, twende, twende. Kesheni basi. Twende 40, hebu anzia 40 twende.
40, neno la Mungu nasema, wakati ule watu wawili watakuwako kondeni.
Anzia 39.
39, neno nasema
Anzia 39 twende.
wasitambue.
Anzia 39.
39,
24:39, twende.
24:39 ndio anasema wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote.
Wasitambue. Eh. Twende saa 40.
40 neno la Mungu nasema wakati ule watu wawili watakuwako kondeni.
Inasemaje? Unaona? Kuna watu wawili watakuwa shambani. Na ukisoma Mathayo 13 aya yake ya 40, usisome hiyo, inasema kwamba shamba ni ulimwengu, azipandaye mbegu njema na mbaya ni shetani. Kwa hiyo dunia yote ni shamba la Mungu na hakuna anaweza kupinga. Ukasome kitabu cha Mathayo 13 utakuta hiyo kitu nilichosema mimi. Shamba ni ulimwengu. Kwa hiyo watu watakuwepo duniani. Siku Yesu akija, mmoja atatwaliwa na mwingine atafanya nini?
Anasema mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Mmoja, unaona? Hilo ndio linatakiwa litafsiriwe hivyo. Soma tena.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga.
Unaona kuna wanawake wawili tena hapo wanatajwa wanawake wawili na mwanamke. Mwalimu msomaji, mwanamke katika unabii ni nini?
Ndiyo, ni kanisa.
Biblia hiyo inajua makanisa mawili. Nyie mnaendaga makanisa 2000. Biblia hiyo inajua makanisa mawili peke yake duniani. Hii hapo ina mwanamke safi ambaye ni kanisa safi na ina mwanamke kahaba.
Kwambia alikwambia.
Sasa hawa wanawake wawili watakuweko duniani, ila mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa.
Mmoja atatwaliwa, mmoja
Na Yesu siku akija anachukua kanisa lake moja, jingine linaachwa. Maana mwanamke ni kanisa. Sasa mtu anajua wanawake kabisa hawa bibi, hii hawa mama zetu hawa. Anajua hivyo. Kwa hiyo mwanamke kama hapa wako wawili, mmoja wewe chunga sana. Huo ni uongo. Msomaji, soma inayofuata.
ndiyo ni anasema 42. Kesheni basi, maana hamjui ni siku ipi atakapokuja Bwana wenu.
Twende.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakapokuja.
Kwamba asante sana, hapo tuishie hapo. Tunaambiwa tukeshe. Alafu mwalimu wangu, kuna watu walikuwa kitanda kimoja, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa.
Ndio. Ndio.
Mimi naomba niulize, Biblia unajua kitanda ni nini? Ni kitanda kama hiki godoro. Hebu nisomee Ayubu 17:13. Haya watu ni kitanda, kitanda godoro. Na wanakaa kanisani, najua kuna siku wanaanza kuibiwa mmoja mmoja. Ngoja, shetani atakuja kutumia hiyo mbinu kuiba mmoja mmoja, anaua. Na utajua kuna mmoja ameibiwa hapo. Subirini. Unajua Biblia inasema watapoteza hadi wateule, nadhani ni masiara. Soma hilo andiko.
Ayubu 17 aya ngapi mwalimu?
13.
Aya 13 anasema nikitazamia kuzimu
Nikitazamia kuzimu ni kaburini. Nikitazamia kuzimu
kuwa nyumba yangu,
kuwa ni nyumba yangu, kumbe kaburi ni nyumba ya nani? Ya maiti. Haya, twende.
Nikitandika malazi yangu gizani.
Unaona? Kumbe kule kaburini kuna watu wanatandika, wanafanya nini? Wanalala, si ndio? Na waliokufa wanaitwa waliolala. Sasa Yesu atakujaje? Msomaji, ninaomba nisomee Wathesalonike wa kwanza 4:16.
Ndio.
Na ngoja nifundishe, maana kuna wengine nao wameanza kutudanganya, wanatuambia tunaenda mbinguni tunakaa huko huko. Kaa hapa leo, kieleweke hapa. Na mimi napitia leo wiki hivi vitu vidogo vidogo vinavipitia vyote. Msomaji, 4:16 Wathesalonike wa kwanza.
Ndio.
Tunaenda mbinguni, tunakaa huko milele. Ngoja leo tuulize Biblia.
4:13 Wathesalonike wa kwanza, neno la Mungu nasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti.
Twende. Lakini ndugu, 4:16. Soma 16.
4:16 neno la Mungu nasema,
Yesu anakujaje? Maana kila jicho litamuona, halafu nini kitatokea? Twende.
kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Kumbe Yesu atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti na parapanda ya malaika mkuu.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Twende. Waliokufa, sikiliza hii sentence. Waliokufa katika Kristo.
watafufuliwa kwanza.
Waliokufa katika Kristo. Mbona useme?
Anasema
Waliokufa katika Kristo
watafufuliwa kwanza.
Kumbe Kwanza ni waliokufa katika Jiandaeni, wale wanaokufa katika upande wa Yesu saa hii mtafufuliwa kwanza.
Kristo.
Ndio Biblia imesema hivyo, si mimi. Twende tusome mwalimu.
17 anasema, kisha sisi tulio hai,
Kisha sisi tulio hai, tuliobakia
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu.
Unaona hapa kuna waliokufa wanafufuliwa, halafu kuna walio hai wamebaki. Najua kuna watu wanasemaga wote utakufa. Hiyo ni kwenu, pelekeni huko. Si kila mtu atakufa. Kuna watakaosalia wakiwa hai. Eti kila nafsi itaonja mauti. Huko kwenu, kaeni huko. Biblia haijawahi kusema kila nafsi itaonja mauti. Hakuna hiyo andiko. Leteni leo hapa. Biblia inasema kuna watakaosalia wakiwa hai na watanyakuliwa wamlaki nani?
Wanasema mlaki Kristo.
Soma vizuri.
Anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao Katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani.
wapi? Halafu Unaona? Kumbe Yesu wakati anakuja, kwanza kila jicho litamuona, maana atakuja katika utukufu wa Baba yake. Msomaji, Tumeona tu waliokufa katika Kristo wanachukuliwa, na walio hai katika Kristo nao wanafanya nini?
Ndio.
Wanachukuliwa.
Ndio.
Sasa swali, walio hai na hawako katika Kristo, yani ni wadhambi, wao wanaenda wapi? Na waliokufa ambao ni wadhambi hawako katika Kristo watakuwa wapi? Msomaji, Nisomee kitabu cha Kutoka 33:20.
Ndio.
Wale walio hai na wakakutwa na Yesu wakiwa hai, lakini ni watenda dhambi, hao wakimwona Yesu katika utukufu wa Baba yake.
Mbona iko hivi?
Biblia inaniambia hili andiko, hakuna aliyemwona Mungu na ana dhambi akaishi. Kwa hiyo huyo aliye hai na ni mtenda dhambi atakufa na hataishi. Soma hilo andiko.
Kutoka 33 na 20, neno la Mungu nasema, kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu,
20. Huwezi kuniona uso wangu,
maana mwanadamu hataniona akaishi.
Unaona, wenye dhambi hakuna atakayemuona Yesu katika utukufu wa Mungu halafu akaishi. Ukimuona Yesu utakufa. Kwa hiyo watakaobaki duniani ni waliokufa wa dhambi, ila waliokufa katika Kristo na walio hai katika Kristo watanyakuliwa waende wapi? Mbinguni. Mwalimu wangu, ufufuo ni aina ngapi?
Ndio.
Nisomee Yohana 5:28. Ngoja nifundishe hiki kitu, maana kuna uongo hapa. Nyingine tunachomolewa mmoja mmoja, mara sijui wataenda motoni, wanachomwa miaka yote, unaungua.